Mpaka tunapozungumza sasa kuhusiana na taarifa mbalimbali za usajili barani Afrika, vilabu mbalimbali vimekuwa vikitupiana maneno kuhusiana na usajili ambao wanakwisha kufanya katika kupata wachezaji walio bora zaidi, ambapo klabu ya Yanga wameanza nyodo mtaani, wameanza kutamba kwamba mpaka walipofikia sasa hakuna mwenye uwezo wa kuzuia moto wao wa msimu ujao, wakiwa na maana huku wakihesabu mastaa wapya kutoka DR Congo ambao wameshasaini mpaka sasa pamoja na wale wanaofukuzia, inawapa kiburi cha kutamba mitandaoni. Asilimia kubwa ya mastaa waliosaini Yanga mpaka sasa wana uzoefu kwenye michuano ya ndani na nje, huku Hersi Said ambaye ni mmoja wa vigogo wa usajili akisisitiza kwamba wanasajili timu ya makombe kwani wameshajifunza kupitia makosa. Kwa mujibu wa viongozi wa usajili wa Yanga, kwa usajili uliokwisha fanyika mpaka sasa, kikosi cha kwanza kinaweza kucheza mifumo inayotumia kocha Nasri Nabi ambao ni 4-1-3-2 na 4-3-3 bila presha yoyote wakiwa uwanjani. Ujio wa kipa Diarra Djigui kutoka Mali unamfanya Farouk Shikalo kuondoka kikosi cha kwanza na kusubiri benchi, ingawa kama Yanga itakamilisha usajili wa kipa Mtanzania anayechezea Aigle Noir ya Burundi Eric Johara atakaa benchi na Mkenya huyo ndiyo bye bye, kwani siti ya jukwaani tayari atakuwa ameikalia Ramadhan Kabwili. Kwenye mziki mpya pale nyuma kulia atasimama Shaban Juma akichukua nafasi ya Kibwana Shomari ambaye inabidi awe mpole. Juma aliyesajiliwa akitoka AS Vita, ujio wake ni kwa ajili ya kuongeza nguvu upande wa kulia, kwani Yanga wanaamini pia kwenye uwezo wake wa kufunga na kutoa asisti utasaidia kufanya vizuri hasa kwenye ligi ya mabingwa Afrika kuanzia Septemba 11, kuwaziba midomo watani wao wa jadi ambao wamekuwa wakiwatania viti maalum. Yanga pia imeshusha David Bryson, beki mwenye uwezo mkubwa wa kucheza upande wa kushoto, na moja kwa moja anaingia kwenye kikosi na kumweka benchi Adiyum Salehe ambaye msimu uliopita alikuwa kwenye kiwango kizuri akichukua nafasi ya Yasin Mustafa anayeuguza majeraha ambaye naye lolote linaweza kumkuta dakika hizi za usajili. Ujio wa Bryson kwenye kikosi hicho utaongeza nguvu, kwani beki yuko pia ni mzuri kwenye kupiga mashuti ya mbali kwa kutumia mguu wake wa kushoto anapokuwa yupo uwanjani. Pale kati huenda akaendelea kusalia Bakari Mwamnyeto kutokana pia ni nahodha anayeonyesha sifa za kutuliza timu inapokuwa kwenye nyakati ngumu. Lakini kijana Dickson Job atalazimika kutulia benchi kwani mwanaharakati au mwanaspoti ambaye anajua kucheza mpira anaelewa. Lakini sisi kama Extra Online TV tunajua kwamba mabosi huenda wakamalizana na Mkongomani Yannick Mangala muda wote au wakanunua fundi mmoja kutoka Zambia, huyu atakuja kucheza na Mwamnyeto. Hapo kwenye kiungo atacheza fundi Khalid Aucho mwenye ubora wa hali ya juu kwenye kukaba, na juu yake watakuwa wachezaji watatu ambao ni Faisal Salum, Tonombe Mukoko na Tuisila Kisinda. Ingawa hapa Mohamed Nabi anaweza akawasurprise mashabiki pia kwa kumwanzisha benchi mmoja kati ya Mukoko au Aucho ambaye anatarajiwa kutua nchini leo hii. Hizo ndizo taarifa ambazo nilikuwa na kujuza kuhusiana na kikosi ambacho klabu ya Young Africa wanaweza kukipangilia katika kuleta matokeo mazuri na kufanya kile ambacho ni bora zaidi. Lakini kubwa zaidi ni Aucho wa Uganda kutua leo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kumaliza kile ambacho walikuwa wamekianzisha. Tunaweza kusema mazungumzo ambayo tayari walikwisha kuyafanya hapo awali kwa ajili ya kumsainisha, licha ya kuingiliana na klabu hizo mbili, lakini mpaka sasa tetesi ambazo ninazo kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamekwisha kuachana naye, hawataki tena mazungumzo na mchezaji huyo. Ina maana kwamba hawamuhitaji tena katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kilichobaki ni Young Africa kumalizana naye kwa ajili ya usajili ambao utakuwa ni bora zaidi katika kikosi chao, kama ambavyo nimetoka kukujuza jinsi ambavyo Nasri Nabi anaweza akatumia nafasi hiyo kuwapanga wachezaji wako. Cha msingi fanye kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ndani ya Extra Online TV.